Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Mheshimiwa mgeni rasmi wa hafla hii muhimu, Mheshimiwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania na mwenyekiti wa Jumuiya ya Walimu wanaosomesha Qur'ani Tanzania JUWAKUTA, lakini pia ni mlezi wa taasisi hii ya IDF, lakini kwa namna ya kipekee kiujana na kimazingira na kifuraha zaidi ni mwenyekiti wa mashekhe wote wapenzi wa Yanga Tanzania, Sheikh Alhadi Musa Salum An-Naqshbandi. Waheshimiwa meza kuu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nyote mliohudhuria, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwezesha kuwepo hapa katika eneo hili tukiwa na shabaha na dhamira ya kutaka kudhihirisha utayari wetu juu ya kuyatenda yale yote ambayo anataka Allah tuyatende katika siku kama hii ya leo na wakati kama huu. Lakini swala na salamu zimuendee kwa wingi mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aliyekuja kuwatoa watu kutoka katika viza vya ujinga na kuwapeleka katika nuru ya Uislamu na imani. Sambamba na hilo, niungane na wenzangu wote waliotangulia kutoa shukurani zetu za dhati kwa IDF kutokana na kazi kubwa na shughuli wanayoifanya na namna walivyojikita katika sekta ya elimu, jambo ambalo ni muhimu kwa ustawi wa wanadamu. Siku zote tumekuwa tukijua na tunalitambua hilo kwamba jambo la kwanza ambalo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliloambiwa na kuagizwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni kusoma. Kwa hivyo taasisi hii kwa hili ambalo wanalolifanya na hususan walivyochukua lile jina na limebeba jina la wilaya yetu ya Ilala, kwa kweli Mwenyezi Mungu awakunjulie kila jambo lililokuwa zuri. Na mimi katika jumla ya salamu zangu nitoe wito kwa misikiti yote yenye nafasi katika wilaya ya Ilala ambao wanashindwa kutumia nafasi hizo, basi ni vyema sasa tukawakaribisha IDF kwenye nafasi hizo na wakajaribu kuwekeza katika sekta hii ya elimu, kwa sababu ndiyo msingi mkubwa. Na kama tunavyojua, hivi juzi Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania ametoa agizo kwa Waislamu wote na Watanzania kwa ujumla kujikita katika sekta ya elimu. Sasa kwa kuwa jambo hatuliwezi kulisimamia, lakini wako watu wanaweza kulisimamia, ni jambo la kuweza kukaa na kulizungumza, kuingia makubaliano ya pamoja, na hawana nia wala dhamira ya kuweza kuteka hiyo misikiti, isipokuwa wao wamejikita zaidi katika upande wa elimu. Basi tutoe huo ushirikiano ili watoto wetu waendelee kupata elimu iliyokuwa nzuri zaidi ambayo ndani yake kuna malezi. Lakini kwa namna ya kipekee pia niendelee kuungana na wenzangu kuishukuru serikali ya awamu ya sita ya Daktari Samia Suluhu Hassan kwa namna walivyoipa kipaumbele elimu ya dini na lugha ya Kiarabu katika mtaala huu ambao sasa umekwisha anza.